Ambazo mnazitengeneza nyie na sijui ni kwa sababu gani. Diarra sio malaika, ziko mechi atacheza ataruhusu goli, ziko mechi atapata clean sheet. Kitu cha msingi kwenye klabu yetu ni timu ipate matokeo mazuri. Hatuko hapa kuangalia nani amepata clean sheet, nani kapata goli. Ajenda namba moja ambayo wachezaji wote wanaifanyia kazi ni timu ipate matokeo mazuri, na ndicho ambacho kimefanyika siku ya leo. Kwa hiyo ikitokea Diarra ameruhusu goli, mnasema kiwango kimeshuka. Amecheza mechi tatu hapa na clean sheet, hamna mtu aliyesema Diarra kiwango chake kipo juu. Ni kwa sababu ubora wake ni mkubwa sana, na sasa mmemzoea, mnamtengenezea makosa. Goli lilofungwa ni goli la kimpira kabisa, unawapongeza Azam, wametumia mistake yetu kidogo kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sidhani kama ni mjadala, kama ukiwa mjadala basi mjadala watu ambao hawajui mpira kabisa.
Alikamwe, ni mchezo mwingine ambao umeruhusu injury. Pacome ametoka akipata injury mechi iliyopita, tumeona Khalid Aucho naye pia akipata injury. Sasa hivi mechi zimebaki chache na tunasema kwamba rotation pia ni muhimu kuendelea kufanyika katika kikosi cha Yanga. Tunawaambiaje wananchi ambao wanaenda kumkosa Khalid Aucho wiki tatu?
Yes, kuhusu Khalid Aucho tayari taarifa yake tumeitoa. Nafikiri hofu kubwa ya mashabiki wa Yanga leo hii ni kuhusu hali ya Pacome Zouzoua. Bado hatujapata ripoti daktari, lakini nimezungumza na mchezaji mwenyewe wakati wa mapumziko akiwa anatoka na akaniambia amepata jeraha kidogo, ni maumivu kidogo anayasikia. Kwa hiyo tunaamini kauli yake iwe kauli yenye heri, kwa maumivu anayasikia ni madogo na isiwe injury kubwa. Kwa hiyo kesho inshallah atafanyia check up na tutatoa taarifa rasmi. Lakini kwa taarifa ya awali kupitia yeye mwenyewe anasema ni majeraha kidogo ambayo ameyapata.
Aziz Ki amerudi kwa 100%.
Aziz Ki, yes, amerudi na tumemzoea akifanya makubwa zaidi hasa kwenye mechi kubwa. Leo ameingia second half, hajapata goal lakini amekuwa na contribution kwenye kuutunza mpira, ku maintain possession na timu ikapata matokeo mazuri.
Alikamwe Prince Dube amefikia anaongoza kwa magoli 12.
Kwanza Dube kafunga Chamazi. Ah, sasa nimelia sana.
Kilio cha nini kwa Alikamwe?
Ah, amelia sana.
Ina maana gani hiyo?
Dube kafunga.
Leo hajazimiwa taa.
Ah, sijaamini. Waandishi msicheke, inaumiza.
Pole sana, pole sana.
Asante, Dube kafunga Chamazi.
Kulikuwa kuna ugumu gani kiasi gani?
Ambazo mnazitengeneza nyie na sijui ni kwa sababu gani. Diarra sio malaika, ziko mechi atacheza ataruhusu goli, ziko mechi atapata clean sheet. Kitu cha msingi kwenye klabu yetu ni timu ipate matokeo mazuri. Hatuko hapa kuangalia nani amepata clean sheet, nani kapata goli. Ajenda namba moja ambayo wachezaji wote wanaifanyia kazi ni timu ipate matokeo mazuri, na ndicho ambacho kimefanyika siku ya leo. Kwa hiyo ikitokea Diarra ameruhusu goli, mnasema kiwango kimeshuka. Amecheza mechi tatu hapa na clean sheet, hamna mtu aliyesema Diarra kiwango chake kipo juu. Ni kwa sababu ubora wake ni mkubwa sana, na sasa mmemzoea, mnamtengenezea makosa. Goli lilofungwa ni goli la kimpira kabisa, unawapongeza Azam, wametumia mistake yetu kidogo kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sidhani kama ni mjadala, kama ukiwa mjadala basi mjadala watu ambao hawajui mpira kabisa.
Alikamwe, ni mchezo mwingine ambao umeruhusu injury. Pacome ametoka akipata injury mechi iliyopita, tumeona Khalid Aucho naye pia akipata injury. Sasa hivi mechi zimebaki chache na tunasema kwamba rotation pia ni muhimu kuendelea kufanyika katika kikosi cha Yanga. Tunawaambiaje wananchi ambao wanaenda kumkosa Khalid Aucho wiki tatu?
Yes, kuhusu Khalid Aucho tayari taarifa yake tumeitoa. Nafikiri hofu kubwa ya mashabiki wa Yanga leo hii ni kuhusu hali ya Pacome Zouzoua. Bado hatujapata ripoti daktari, lakini nimezungumza na mchezaji mwenyewe wakati wa mapumziko akiwa anatoka na akaniambia amepata jeraha kidogo, ni maumivu kidogo anayasikia. Kwa hiyo tunaamini kauli yake iwe kauli yenye heri, kwa maumivu anayasikia ni madogo na isiwe injury kubwa. Kwa hiyo kesho inshallah atafanyia check up na tutatoa taarifa rasmi. Lakini kwa taarifa ya awali kupitia yeye mwenyewe anasema ni majeraha kidogo ambayo ameyapata.
Aziz Ki amerudi kwa 100%.
Aziz Ki, yes, amerudi na tumemzoea akifanya makubwa zaidi hasa kwenye mechi kubwa. Leo ameingia second half, hajapata goal lakini amekuwa na contribution kwenye kuutunza mpira, ku maintain possession na timu ikapata matokeo mazuri.
Alikamwe Prince Dube amefikia anaongoza kwa magoli 12.
Kwanza Dube kafunga Chamazi. Ah, sasa nimelia sana.
Kilio cha nini kwa Alikamwe?
Ina maana gani hiyo?
Amelia sana. Dube kafunga.
Leo hajazimiwa taa.
Ah, sijaamini. Waandishi msicheke, inaumiza.
Pole sana, pole sana.
Eh? Asante. Dube kafunga cha pesi.
Kulikuwa kuna ugumu gani kiasi gani?